Tumesikia ukilalamika ya kwamba hakuna mtu anayekupenda, si ndio? Lakini najua tabia zako ndizo zinafanya watu wakuchukie. Kwa sababu kama ungekuwa na tabia mzuri, sidhani kama kuna mtu anaweza kuchukia hivi hivi. Sasa kama unalalamika ati watu hawakupendi, inabidi ujichunguze wewe mwenyewe, ujue ni wapi makosa yanatokea. Otherwise unaweza jikuta ukikaa peke yako kama mchawi. Unajua mchawi ndiye hananga marafiki. Na mi sidhani kama unataka kuingia kwa hiyo class ya watu ambao hawana marafiki. Lakini unajua unaweza pata marafiki ikiwa tu utapunguza mehemehe, ikiwa tu utapunguza porojo, ikiwa tu utapunguza pang'ang'a. Ukifanya hivyo utapata marafiki mpaka utakosa kwa kupeleka. Lakini wewe ukiwa ni mtu kidomo hot, utakuwa hauna rafiki kabisa. Na si kupenda kwao, watakutoroka kwa sababu wanajua wewe hakuna siri hata moja unaweza weka, si ndio? Na juu sasa wewe ni mtu wa kidomo hot, watajaribu kukuepuka sana, kama vile watu huepuka kinyesi cha umbwa, kama vile watu huepuka matapiko wakiyaona kwa barabara, utapata wanakuepuka bure sababu ya mdomo. Punguza mdomo kama unataka kuishi kwa raha mustarehe kwa hii dunia ya Mungu. Punguza what? Punguza kidomo. Usiwe mtoto mwenye kidomo hot, ati watu wakiwa na siri lazima wangoje uende ndio waweze kuongea. Otherwise utakuwa kameme ya kijiji. Ukiona siri umeisema. Unaweza kushtukia umesema siri zako za nyumba kwa sababu ya mdomo. Otherwise, fikisha hii video yote kwa watu wenye kiherehere, kimbelembele, mehemehe, pang'ang'a, muhahe na porojo. Waambie warekebishe mara moja, si ndio? Ama wewe hauumwi na watu kama hao? Kama unaumwa, fikisha hii video mbali sana. Rekebisheni mara moja.